Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA lina historia ndefu ya kuhusiana na kushirikiana na jamii zinazozunguka hifadhi, na tumekuwa na program maalum ambayo ina miaka zaidi ya 40 sasa.
Ndio, ndio. Okay.
Mwanzoni uhifadhi ulikuwa ni wa askari tu, lakini miaka hiyo ya katikati au ya mwanzo wa miaka 80 shirika lilitambua kwamba tunahitaji kushirikiana na jamii.
Ndio.
Jamii sio maadui, lakini ni wahifadhi, kwa sababu maeneo haya yamehifadhiwa na kutunzwa kwa ajili ya Tanzania wote, na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo ni walinzi wa kwanza wa hizi hifadhi.
Yeah. Okay.
Na sisi tunaamini kwamba jeshi au askari wa kwanza kuweza kulinda hifadhi, kama nazungumzia ulinzi wa kutumia askari, basi askari wa kwanza ni mwananchi, kwa sababu ya idadi yao, wingi wao, maeneo hayo yanayozunguka. Hifadhi hizi ni kubwa, zinazungukwa na vijiji vingi. Mathalan Ruaha inazungukwa na vijiji zaidi ya 80. Ni maeneo mengi ambayo ina idadi kubwa ya watu.
Okay.
Na kwa hiyo programu hii ambayo imeanzishwa, ambayo nimesema ina zaidi ya miaka 40, imekuwa inashirikiana na wananchi katika masuala mbalimbali ya kujenga uelewa, kufanya mikutano ya kuhamasisha, kuelimisha juu ya umuhimu wa uhifadhi, lakini pia namna ya kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu. Tumekuwa na programu kubwa sana ya kuwafundisha, ya kuwapa mbinu, kuwapa vifaa, lakini pia namna ya kunufaika na hifadhi, kwa sababu kuwa karibu na hifadhi manufaa yako mengi. Najua kuna changamoto wakati mwingine kutokana na wanyama waharibifu, lakini tunaifanya jamii itambue kwamba kuwa karibu na hifadhi sio kwamba utanufaika kwa kuwa wanyama wale, lakini kunufaika kupitia utalii, kupitia uwekezaji ambao unafanyika katika maeneo mengi, kuanzisha shughuli ambazo zinaendana na utalii, lakini pia kupata fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kutokana na kuwa karibu na hifadhi.
Kuna faida. Yeah.
Mathalan, kupitia ule mradi wetu wa Benki ya Dunia tuna program ambayo inasaidia vikundi mbalimbali vya kijamii, vikundi vya kina mama, vijana, kina baba wamejiunga pamoja kupitia wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii, wameunda vikundi.
Okay. Ambao wanaishi kabisa.
Vikundi vimepewa mafunzo mbalimbali na wametambua shughuli ambazo wanafanya. Na baadaye, baada ya kupata mafunzo mbalimbali, sasa wanapewa fedha mbegu. Fedha mbegu hizo ni kama fedha za kuwezesha kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wakati wanapoanza hivi vikundi, wakati mwingine wanafanya kama inaitwa kokoba.
Kama vikoba,
Ni yes, jamii ni kama hivyo, wanaweka fedha zao kidogo kidogo, wanatambua shughuli ya kufanya, lakini sasa baadaye wakionekana wameshakaa vizuri, wamekuwa na fedha kidogo, wanaongezewa fedha na wanafanya shughuli.
Baadaye
Kwa hiyo kule ukienda kule Tungamalenga kule na vijiji vingine ambavyo viko katika mradi, utakuta kuna vikundi ambavyo vinafanya shughuli za kiuchumi.
wanaongezewa.
Wako wanaofanya biashara ya mazao, mifugo, bidhaa hizi za kiutamaduni wanatengeneza. Wako wanaofuga nyuki, wanafanya shughuli zingine za ambazo zinahusiana na biashara ya bidhaa mbalimbali za utalii. Na hii imekuwa ni chachu kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini haya yanatokea katika maeneo haya? Kwa sababu wako karibu na hifadhi. Lakini pia niseme kuna vikundi vingine pia, vijana pia wananufaika na fursa.
Okay.
Mfano kuna vikundi mbalimbali pia katika vijana wamepelekwa katika mafunzo mbalimbali ya namna kuhifadhi. Wamepelekwa katika mafunzo ya takriban miezi 6 katika chuo cha uhifadhi wa wanyamapori kule Sekamaganga kule Songea.
Okay. Okay.
Kwa muda wa miezi 6 wametambuliwa, wamepatikana kwa utaratibu wa ushirikishano vijiji, wakapelekwa kwenye mafunzo haya, na sasa wanasaidia, kwa sababu uhifadhi sio tu ndani ya hifadhi, lakini pia hata maeneo wanaishi wananchi. Kwa hiyo tuna vijana ambao wamenufaika na hiyo fursa, lakini vijana pia wamenufaika. Kuna utaratibu ambao umeanzishwa na huu mradi pia kwa maana ya kuwapa scholarship vijana. Wako vijana wako vyuo vikuu sasa wanasoma degree zao, wanasoma, wengine wanasoma kwenye vyuo vya kati, wanasoma diploma, certificate.
Yeah.
Kwa 100% wamekuwa wamesaidiwa na kulipiwa na huu mradi. Ni fursa ya kipekee sana.
Okay.
Utaweza kukutana na mwananchi au mwanafamilia anasema kijana wangu yuko chuo kikuu Dar es Salaam anasoma degree yake ya miaka 3. Yeye mchango wake yani ni kama mchango wake ni ile tu kwamba amemlea kijana amefikisha ngazi na ya kuweza yes, anapata hiyo scholarship, anasoma bure kabisa.
Amefika pale, anawalea pale, anaishia.
Naamini wanapomaliza wengi watakuja kupata nafasi kujiajiri, kuajiriwa pia, na watakuwa ni wataalamu wetu katika ngazi mbalimbali, katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya fursa ambazo nasema, lakini programu hii ya Ujirani Mwema ilipoanzishwa miaka 40 iliyopita imesaidia pia kuibua miradi mbalimbali ya pamoja, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, ofisi, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, lakini pia miradi ya maji na miradi mingine ambayo imefanyika kupitia program. Kwa hiyo sisi tuna maofisa ambao wanaitwa maafisa ujirani mwema au maafisa uhusiano na jamii ambao wanafanya kazi kubwa ya kuishi na jamii, kufanya kazi na jamii, Kukabiliana na changamoto za uhifadhi. Najua eneo moja ambalo linasumbua sana ni migogoro kati ya binadamu na wanyama, na tunawapa mbinu wananchi ya kukabiliana nao, lakini kikubwa ni kuwapa elimu pia, kwa kutambua kwamba tunahitaji binadamu waendelee kuishi, lakini pia tunahitaji rasilimali ya wanyama kwa sababu ni hazina kubwa, ni uchumi mkubwa ambao tunaweza kupata na tunapata fedha za kigeni, lakini pia ni fahari kwa taifa letu, lakini pia huu ni urithi ambao Mungu ametupa katika nchi yetu na tuna wajibu mkubwa kuvilinda, kuvitunza ili tuachie kizazi kijacho.